Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na GIGY Money, Zuchu, Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch. Moja ya video ambayo imeendelea kuzua gumzo sana katika mitandao ya kijamii ni video ya GIGY Money akifunguka mambo mazito sana kuhusu yeye na Zuchu. Gigi anadai ya kwamba Zuchu haipaswi amnunie kwa sababu hajamchukua bwana wake ambaye ni Diamond Platnumz. Maneno ambayo ameweza kuyaongea GIGY Money kwenye moja ya video hii, na amedai ya kwamba ameanza kuhaso kabla hata ya Zuchu, yani ameanza kupambana kabla hata ya Zuchu, na yeye ni mashoga zake wengi ni maeksi wa Diamond Platnumz. Kina Wema Sepetu amewataja, kina Tanasha Donna Oketch amewataja, Zari the Boss Lady ndo usiseme kabisa, na yeye ametajwa kwenye moja ya video hii. Video ambayo imeendelea kuzua gumzo sana katika mitandao ya kijamii ni baada tu ya GIGY Money kufunguka akidai ya kwamba yeye hajamchukua bwana wa Zuchu na wala Zuchu haipaswi anune kwa sababu yake. Hebu tuitazame video hii hapa, tukirejea tusome maoni ya wadau mbalimbali wanasema nini.
Kabla ya Zuchu hajatoka. Nimehenya na akaunti yangu kabla ya Zuchu hajatoboa. Mimi hapa ajoshia bwana na yeye anatoka. Mimi na like we don't have something common. Like why you guys make things like similar? Like we are not same. I'm light skinned, at least I'm reaching myself. I have a nice mkorogo, bro. Kidogo na mkorogo mzuri. Sasa mimi like sipendi. Na anachokipitia akimuhusu Zuhura, akimuhusu Diamond, akimuhusu yani hizi comment, na mimi ni mtu wa Mbeya nasoma. Na so mnanitoa kwenye mood, okay? I'm okay. She's not my enemy and I'm sure I can be hers. Sijai kushare naye bwana. Huu muda unamwongelea, mngemwongelea, mngeenda kwenye page yake muulize Tanasha sasa hivi yuko wapi na mtoto wake yuko wapi, wanaleaje yani. That's his family, like that's the bitches have to deal with. I'm not a bitch. I'm not having life. Na ukija kwenye mademu wa Nasibu, Zari mwanangu, Tanasha mwanangu, yeye mwanangu, Wema mwanangu. Nyinyi mnaongea utopolo gani? Mbona mnafanya mtu ajione kama anashindana na mtu fulani? Ni kama mimi mwenye mkubwa bro. Mbona kama ajione mkubwa ashindana na mimi bro? Mimi mwana zangu wa popo bro. Hawarari. Ikwa kwa. My nigga, don't fuck with me.
Nafikiria umeweza kuitazama video hiyo, video ambayo GIGY Money sijui mashabiki wa Zuchu wamemfanyia nini. Lakini mdau huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akisema ya kwamba Dia Zuchu, kuna ujumbe wako, huku akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kunyosha mikono. He jamani, yamekuwa hayo tena, kwani nani jamani aliyemchokoza shoga yangu eti jamani? Yamekuwa hayo tena, kwani ni nani ambaye amemchokoza shoga yangu? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zuma Udaku, wacha kutaja Zuchu kwa mambo yako wewe, muongelee Gigi na anayoyaongea. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba yani kuna watu wasipomtaja Zuchu hawajisikii kabisa. Akaweka emoji za kucheka. Zuchu ajengewe sanamu, si kwa kupewa watu, kwa kuwapa watu content kila kukicha. Unaambiwa Zuhura yapaswa ajengewe sanamu lake. Kuna watu wasipomtaja Zuchu hawawezi kujisikia kabisa. Lakini huyu akaja akasema kwamba huyu naye kujiweka level isiyokuwa yake, wanazungumzia watu wa level yake. Mwambiwa GIGY Money kujiweka level ambayo sio ya kwake. Watu wanataka uzungumze kwa level yako wewe. Lakini huyu naye anajiweka matawi ya juu sana. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake, akaanza kwa emoji za kucheka akasema unga haujawahi kumwacha mtu salama. Unaambiwa unga haujawahi kumwacha mtu salama. Huyu hapa akaja akasema kwamba ili tahila mnaliposti la nini? Lakini huyu akaweka emoji za kucheka akasema kuna watu bado mnamsikiliza huyu dada da. Lakini huyu akaja akasema kwamba Gigi jua ni dada mzuri sana. Usiende hivyo kimajungu, tabia hiyo itakukaa. Kaweka emoji za kucheka. Huyu aliweka emoji za kucheka. Huyu akaja akasema huyu bangi tu ndo zinamsumbua.
Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu naye maisha sijui yamempiga, haishiwi la kuropoka, ka nampenda lakini imekuwa too much. Zuu na wewe ni wale wale tu, shangingi la kitaa. Sasa hapo Zuu wa nini jamani? Naambiwa anampenda sana Gigi Money lakini amekuwa too much, amezidi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mnamchokozaga wa nini Gigi wangu jamani? Mabomu ya Israeli yameanza kurushwa sasa, Israeli imeanza kujibu mabomu. Lakini hapo kwenye popo ni kweli bwana, hapo kwenye wapopo ni kweli bwana. Kaweka emoji za kucheka, kaweka emoji za kunyosha mikono. Watu huwa wanajiuliza maswali, Gigi Money huwa wanamchokoza wa nini? Huwa wanamchokonoa wa nini jamani? Kwa sababu ni mtu ambaye hawezi kukaa, yani ni watu ambao hawana kaba. Ukiambiwa mtu ambaye hana kaba ni pamoja na Gigi wa Money. Kiukweli amefunguka mambo mengi sana, amezungumza mambo mengi kinomanoma kuhusiana na Zuchu. Nadhani umemsikiliza Gigi wa Money mwenyewe alichokizungumza, nawe nakusihi andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi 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 zaidi.